Bana Mnandi vipi?
Safi, habari za majukumu.
Kama kawaida mzee.
Kama kawaida mimi kwanza niwakaribishe katika kijiwe chetu cha Mwembe Simba hapa maeneo ya Mwembe Yanga, lakini kwa sasa hivi panaitwa Mwembe Nyuki.
Eh? Badilisha jina.
Jina la Mwembe Yanga limebadilika, panaitwa Mwembe Nyuki, lakini kijiwe cha Mwembe Simba.
Kwa nini?
Si nyuki tayari wamekuja kuteka nchi. Kama nyuki wamekuja wameteka mkoa wa Dar es Salaam, tunafanyaje? Sababu nyuki washauteka mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana hata jina la jiji libadilike kutoka Mzizima kuja Dar es Salaam, ibadilike sasa hivi iitwe Nyuki. Mkoa wa Nyuki. Kwa hiyo inawezekana tu. Itakuwa jina zuri sana.
Hii idea ya kuja na ndevu ilitoa wapi?
Idea hii msimu huu tumezamilia ubaya, na siku zote ukimwona mtu ananyoa kipara, ukimwona mtu anafuga ndevu, ujue ni katili. Ukimwona Mwarabu afugi ndevu, huyo Mwarabu wa mchongo. Lakini Waarabu wote OG lazima wafuge ndevu.
Eh? Kwa sasa hivi unaweza kujiita Mnandi Mwarabu.
Kama kawaida kuna Waarabu weupe na Waarabu weusi. Na sisi ni Waarabu weusi. Nadhani ndugu zetu kituo kinachofuata kwa Waarabu weusi. Sasa sijajua watachezea wapi. Maana wenzetu sasa hivi wanahama maeneo. Sasa sijui wanataka kwenda kuchezea wapi. Sasa kila kila wanakokwenda nyuki wapo. Sasa sijajua kila wanakokwenda wanajua nyuki hawawakuti. Wamewakuta Mbande na sehemu nyingine wapo. Sasa sijajua wenyewe watacheza wapi.
Bana, baada ya kupoteza mechi mbili ndugu zenu hao wamehama Chamazi, wameenda Azam, wameenda KMC Complex. Wamewafuata.
Wametufuata. Yaani tulipo na wao wanasema wapo. Sasa kule nimewasikia mashabiki wao baada ya game ya Azam wamelalamika sana kusema marefali wameandaliwa wasichukue ubingwa mara ya 4. Kumbe tumepata majibu, kumbe walishajipanga na kabineti yao nyuma ya panzia kwamba wawe mabingwa miaka 4 au miaka 10 kwenda mbele. Sababu walisema utawala wa mama mpaka atoke madarakani wao watakuwa mabingwa. Unajua usizungumze kwa maneno. Tunataka tuone uhalisia uwanjani. Sawa eh? Mifumo ya sasa hivi tu mifumo ya kizamani. Kizamani ilikuwa biology. Sasa hivi ni digital. Kila kitu kiko ndani. Huwezi kumdanganya mtu sasa hivi. Hakuna 277. Redio kwa mjumbe hakuna. Kila mtu ana redio yake, kama una kwenye simu yako unafuatilia. Lakini kwa sasa pia hata kama hujaweza kwenda uwanjani au hujaenda kwenda kibanda umiza, unaweka bando lako tu, unaingia YouTube channel, unaiangalia game moja kwa moja ikiwa live. Sasa unamdanganya nani? Kwa sababu sio muda wa kudanganyana. Sasa sijajua wao wanazungumza watachukua mara 10 ilikuwa si kwa mipango gani. Lakini tuwashukuru kwanza wazee wa klabu ya Simba. Hii pongezi za dhati nizipeleke kwao. Pongezi kwa wazee wetu wa klabu ya Simba baada ya kuitisha press kubwa ambaye naamini Simba toka ianzishwe hakuna wazee wa Simba au wazee wa Bwagabwaga FC waliwahi kuitisha press kubwa kama ile. Ile press kubwa afu ilikuwa press ya kiheshima. Haikuitishwa klabuni. Unajua vita siku zote usianzishie nyumbani. Vita siku zote huwa vinaanzishwa huko kwenye misitu. Kwa hiyo press imeenda kuitishwa sehemu maalum na vita kweli inaonekana mpaka sasa. Waamuzi saizi wamekuwa kama manyigwi kwenye miti. Kila wakitaka kutoa maamuzi watakuwa wanatetemeka, hawajiamini kwa sababu walisema kwamba kila mwamuzi ambaye atakaye kudhulumu jasho la Simba basi sanda itamuhusu. Ile neno zito sana ile. Niliamini TFF na bodi ya ligi saizi wangekuwa wamewahukumu wale wazee, lakini mpaka leo kimya. Sijasikia kauli yoyote mpaka leo hii, lakini naona vitendo. Mtu kapigwa milioni 10 pale kuruka geti, kapigwa milioni 1 kuto kuingia vyumbani, kapigwa milioni 1 kuto kumleta mchezaji kwenye place kabla ya game.
Kwani uwaga wanaogopa nini kuingia kwenye vyumba?
Alikuja kocha tu. Kuna vizee vinawaaminisha mpaka kuna misimu kama miwili nyuma jezi zao zilikuwa na vifuvu vya binadamu, vimvuli.
Eh?
Mpaka kina mama wale wajawazito wanawakuta kwenye jezi. Ile kauli ya yule mzee ile baada ya kutufunga 2-1, sisi tuna watu. Msimu unaofuata wamechapisha jezi zina vifuvu vya watu. Nadhani unazijua zile za sisi tuna watu zile.
Kwamba wanafuata maelekezo.
Maelekezo sasa yale ndio yanawaponza. Mpira siku zote hauchezi nje ya uwanja, mpira unachezwa ndani ya uwanja. Wewe unaruka geti, ukiruka geti unaenda kucheza wapi? Gorofani? Si unaenda kucheza kwenye pichi? Sasa cheza mpira kwenye pichi, matokeo utayapata kwenye pichi. Lakini wao washaaminishwa, ukiruka geti unashinda. Na kweli hizo imani ambayo wanaziamini na vitu vingine ambao walikuwa wanavifanya vilikuwa vinawapa matokeo. Lakini baada ya ile press ya wale wazee, kumbukumbu yangu, baada ya press ya wale wazee, mechi inayofuata wameenda kucheza wapi? Arusha na Coastal Union. Ushindi wao naona mipango mipango kule. Baada ya pale wameenda wapi? Wameenda Zanzibar dhidi ya ndugu zao. Siku moja kabla ya mechi zilipigwa hapa. Huwezi amini, baba na mtoto zilipigwa hapa. Na siku ya mechi pia zilipigwa, kadi za njano zilianzia kwenye benchi. Alafu ndio zimeanza kutoka uwanjani. Kuonyesha kwamba ile game haikuwa rahisi. Wanatoka wanaingia vyumbani, Gamondi anampiga kocha msaidizi wa Singida. Lakini mpaka leo hajachukuliwa maamuzi yoyote. Kwa hiyo inaonekana kwamba kauli za wale wazee zimeenda kutoa dawa. Sababu wananchi walipotoka kwenye dabi baada ya kutufunga sisi tu, sawa, ndio wakaanza kupoteza ramani. Yaani kama ni gari, unajua gari mara nyingi ikimkuta paka barabarani inaweza ikamgonga, lakini sio mbwa. Gari ikigonga mbwa hiyo ihesabie mwezi, utaisikia tayari ipo gereji. Mbwa ukimkuta barabarani, bwana simamisha gari yako. Ana mkosi sana. Paka gonga, lakini sio mbwa.
Ndugu zenu mnawakaribisha KMC Complex?
Sasa tunawakaribisha, sasa ile sio nyumba yetu. Wao pale wamerudi nyumbani, wameshindwa maisha, wanarudi nyumbani. Wale sio na mwenge wa nchi. Ile timu ya serikali.
Kwa hiyo wanarudi nyumbani na ule uwanja sio wa KMC, ule uwanja wa manispaa. Sawa? KMC ni timu ambayo ipo kwenye manispaa ile, lakini wenye mamlaka ya uwanja ni manispaa ya wilaya ile ya Kinondoni, ndio wenye mamlaka ule uwanja na ndio waliotukodisha sisi. Huwezi kukodi kama huna hela. Leo hii tunawasikia hapa wakati wamevamia wameenda kufanya usafi. Leo nimesikia taarifa rasmi wanasema kwamba Gamondi, wanaosema sije akaondoka, Gamondi yupo na leo atakuwa kwenye mazoezi Gymkhana. Gymkhana iko wapi? Iko Victory. Eti Gymkhana iko Victory. Kwa hiyo wanaonekana kule kile nilichokuwa nakisema kipindi cha kati, wamefukuzwa, watu walikuwa wananitukana sana kwenye comment, lakini majibu ndo yale yale. Kule wamefukuzwa. Kwenye kambi yao tu kule wamefukuzwa. Sasa atapaweza Chamazi. Kwa hiyo wanaonekana maisha washakuwa tena maisha hawana. Yaani wamekuwa watu wa kuombaomba kama kina Matonya. Kwa hiyo nawaonea huruma. Wamekuwa kina Matonya siku hizi. Yaani ni ombaomba. Vijana wao walikuwa wanafanya mazoezi uwanja huu hapa. Huu ukuta unauona hapo ndani. Huu uwanja wa Mwembe Nyuki huu, sasa hivi sio Mwembe Yanga. Huu ndio walikuwa wanafanya mazoezi. Lakini kwa sasa wana kama wiki ya pili sijawaona. Maana inaonekana pia wameshindwa kulipa kwenye mamlaka. Na huu uwanja pia una mamlaka ya serikali. Huu hapa. Walikuwa wanafanya mazoezi wiki mbili sasa sijawaona huko ndani. Hapo kwenye uwanja wa Mwembe Nyuki. Sijawaona. Kwa hiyo inaonekana washakuwa na maisha magumu. Timu ya vijana tu haina kwa kufanya mazoezi. Hiyo timu ya wakubwa Avic Town imeondoka. Sasa hizi mazoezi wanasema wanafanya kuanzia kesho Gymkhana. Gymkhana? Yuko kwenda kufanya mazoezi Gymkhana kweli? Timu kubwa. Mnatamba kila siku nyewe mko nafasi ya 4 Afrika. Mazoezi Gymkhana. Kweli? Sasa wataweza kukaa Chamazi? Ile nyumba ya samani. Leo wao wanaingia na magunia ya mkaa mule. Wewe mwenye nyumba atakukubalia. Wamegeuza store ile. Wewe unaingia vyumbani na mitikiti ya nini sasa? Wewe unaona wewe mwambie ile soko. Hata ungekuwa wewe unamfukuza brother. Hata ungekuwa wewe. Kwa wale wamepewa maneno magumu ili waondoke. Kwa hiyo ndio wao wanarudi nyumbani. Kwa hiyo wale hawajaja kupanga. Na ndio maana watu wanawashangaa mbona wameingia bila kukaribishwa? Barua yao haijapokelewa wameingia. Sio wanajua wanarudi nyumbani. Kwa hiyo nafikiri wao wanasubiri nini? Wao wameshaambiwa wanashabiki wao kwamba tumehama. Sio kwamba barua ile wamepeleka kwenye mamlaka ya uwanja. Ile barua wamepeleka kwa mashabiki na wanachama wa Tanzania watambue hilo. Ile sio barua kupeleka kwenye wenye mamlaka ya uwanja.
Walikuwa wanapunguza machungu ile barua kwamba wamehamia kwenye uwanja wa
Ile barua wamepeleka kwenye mamlaka ya mashabiki wao. Hao mashabiki wao wa benki hao ndio wamepeleka ile barua, lakini barua hajapeleka kwa meneja ule uwanja wa KMC. Kwa hiyo barua kwenda kwenye manispaa. Lakini wao pale wamerudi nyumbani lakini bila heshima, bila taratibu. Ndio unajua kwamba hawa watoto ni wasaliti, hawa watoto hawana hekima. Huwezi kuingia kwenye chumba cha babako bila kuruhusiwa. Lakini wameingia mpaka kwenye chumba cha babao, wameenda kutoa mpaka mabegi ya mama yao chumbani, wanafagia. Mama akakuruhusu ukafagia. Wewe unaingiaje kufagia kwenye chumba cha mamako?
Hivi Mnandi kwa mfano inatokea wamekubaliwa kutumia uwanja wa KMC Complex. Mechi ya kwanza Yanga anacheza anashinda, mechi ya pili Simba anapoteza. Inakuwaje?
Swala la kupoteza kwa sisi wana michezo ni sehemu ya mchezo. Sawa, ila wenzetu mpira wanasema unatokea hili moja. Ile akitokea sasa tofauti ndio wanaanza kubadilika na kusema mpira una matokeo matatu. Lakini wao wanajua kwenye mpira tokeo liko hili moja. Sasa tuwaambie, mchezo wa mpira wa miguu sio ngoma. Ngoma tokeo lake moja tu. Ukiona mziki umekubali utaingia utacheza, ukichoka utakushika kiuno, utakaa pembeni, utaangalia wenzako, wanaingia wengine. Sawa, ile sio ngoma, ule mpira. Kwa hiyo wanatakiwa wauheshimu mpira wa miguu. Huwezi kutoa nyimbo hii timu inafungwaje? Timu gani duniani isiyofungwa? Kisa wamenunua EF imefungwa misimu miwili mfululizo na kudhamini vilabu vingine 7, wakaamini kwamba tena hawatofungwa, akamwambia Harmonize tunga nyimbo hii timu inafungwaje? Harmonize analia sasa.
Kumbe aliambiwa.
Kaambiwa sababu Harmonize kwani hana akili? Kwani katunga nyimbo ngapi? Leo mpaka katunga timu inafungwaje? Wewe Harmonize anaweza katunga nyimbo kama hajaenda shule? Kasoma yule. Na ndio maana katunga nyimbo. Kashasafiri nchi ngapi kwenda kutumbuiza huko? Leo atunge nyimbo akijinga. Ile kaamrishwa tunga nyimbo, tayari tushawakamata kila kona. Hapa si hatufungwi. Kama kufungwa tutakuwa na magereza huko nje ya nchi. Lakini magereza hapa yote si hatufungwi. Lakini kilichotokea tu, kwani wamefungwa gerezani? Wameingizwa kwenye shimo tu wamefungwa. Yaani kwenye chemba tu, mtu kainua chemba akatoa mfuniko kawaingiza akafunika.
Basi ndio hao waliosema kwamba hakuna timu ya kuwafunga labda waletwe malaika.
Si ndio maana nimekwambia wamesema wao hawafungiki, maana magereza yote hawezi kuingia. Lakini wale wamefungiwa kwenye chemba. Sasa kwenye chemba si bora uende ukafungiwa Ukonga au Segerea au Keko hapo.
Wanasema ile kauli kama imewapa laana hivi.
Sio kauli ile tu. Yaani wao wanajua mpira wa Tanzania umeushika, kisa wana ule mwenge feki. Unajua kuna watu wanajisema sisi timu ya wananchi. Unajua wanatukosea sana kwenye taifa hili. Na mimi niwaombe wenye zamana yao serikali kiujumla, pamoja hili lilikuwa daraja na kilikuwa kichaka. Mtoe taarifa kwa umma, tumewapa huu mwenge kopi kwa sababu 1 2 3, ili hata vijana wetu wanaendelea kuzaliwa wajifunze, wajue kwa nini wamepewa mwenge. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeenda shule na nimesoma shule zote zinazotumia mwenge ni zile zinahusiana na jeshi, ndio zinatumia mwenge original, lakini wabaki wote wanaweza kutumia kimvuli tu.
Lakini sio mwenge. Lakini wao klabu inatumia mwenge, hata mgambo hawajaenya. Bwaga bwaga maenya hata mgambo. Hawaja mgambo tu hawajaenya. Hawajui kabisa sifa za kutumia ule mwenge. Kwa hiyo manake tunazalilisha jeshi letu. Kama wale wamepewa mwenge hata mgambo hawajaenya. Ndio sababu kuzalilisha mpira wetu sisi wananchi.
Kombe la shirikisho mnachukua?
Subiri linyooshe hapa ili Watanzania wajue hawa waliwapa zamana ya huu mwenge kwenye taifa hili. Wafafanue huu mwenge waliwapa kwa sababu gani? Kwa sababu nimemsikia Mwalimu Yanga baada ya kupigwa na Azam analalamika na akiwataja waziri wa michezo Simba, makamu wake Simba. Mbona wakati mnachukua mara tatu hii ya kuwataja? Kwa nini leo uanze kuwataja? Karia sasa hivi utamsikia wanamtaja tena Simba. Sasa hivi Karia hajaguswa, akiwa anamgusa sasa hivi. Kama akiwagomea wasicheze KMC, sababu kwa utaratibu wa kanuni ya kuhama uwanja. Ukishachagua uwanja, kuhama inawezekana kama uwanja utakuwa una matatizo, labda pichi na matatizo, na wao TFF ndio wana mamlaka kufungia kwamba uwanja huu haustahili kuchezewa. Wewe ndio utakutafutia uwanja ukatafuta sehemu nyingine utakubaliwa. Lakini uwanja wa Chamazi hata leo nikikuuliza wewe, ule uwanja una shida gani pale? Umejaa maji? Una vichuguu ule uwanja? Sababu ya kuhama nini? Manake wanaenda na kinyume cha utaratibu wa kanuni za TFF ambazo zimepangwa na bodi ya ligi. Kwa hiyo mimi nasikilizia hawa bodi ya ligi watoe hukumu haraka sana. Leo wanaenda kuingia kwenye nyumba ya babao na mamao, chumbani unatoa mabegi unaenda kufagia. Wewe Ally Kamwe wewe. Umelelewa wapi wewe? Unamdhalilisha mzee Kamwe. Unafunguaje nyumba ya babako bila ruksa? Taarifa hujapewa unaingia wapi na wapi? Kwa hiyo tusizalilishie mpira. Ule uwanja umejengwa kwa thamani kubwa, kwa kodi za wananchi. Kwa hiyo msijiongopee kwa kubeba mwenge kopi wa nchi hii. Nyie ndio wananchi, nyie ni kikundi cha wauni kwenye nchi hii. Kwa hiyo msituzalilishie mpira wetu. Mkishindwa kucheza mpira, katafuteni ligi yenu ya washirikina FC huko. Kama mpira mmeushindwa, ligi ya washirikina ipo. Ligi yao inachezwa usiku. Kwa hiyo mkatafutane huko mcheze usiku ligi yenu. Mtuache tucheze mpira ili tuweze kunufaisha nchi hii. Maana naona sasa mpira unaenda kuharibika. Wewe una uwanja, rafiki yangu, juzi unaandika barua. Jana leo asubuhi umefika kwenye uwanja ambao wanautumia wenzako. Hata msemaji wa KMC kaulizwa leo, ambao wana zamana kubwa kwenye ule uwanja. Bwana vipi ndugu zenu wameingia hapo, mmewasikia? Kasema taarifa sina, mwenyewe nimesikia tu. Nimeona kwenye mitandao, ndo naenda saizi kuangalia. Sasa huoni kwamba wamewakosea hata wale wenye zamana na ule uwanja?
Sasa kama hawajakubaliwa wamepata wapi jeuri ya kwenda kubariki uwanja?
Nadhani ule kauli niongea mwanzo hujanielewa. Ule mwenge kopi waliopewa ule ndio inawafanya wapate mandate kubwa ya kujiona wao kwenye nchi, ndio kila kitu. Yaani wao ndio wanaona ndio jeshi lenyewe kwenye nchi hii katika majeshi yote. Kumbe lile ni jeshi kimvuli. Yaani wamepewa ule mwenge kivuli, lakini hawajui kwa nini wamepewa ule mwenge. Kile ni kikundi tu au kichaka cha wazee wetu kupata uhuru kwenye taifa hili, ndio wakawapa ule kama ukumbusho. Hapa tuna miji mikongwe hapa ambayo imeachwa na wakoloni. Au nikutajie mji mmoja wapo kwa hapo huko Bagamoyo hapo.
Tupe tupe tupe.
Sawa? Kwa huku kwetu Uzalamoni. Uzalamoni huko. Ukifika Chole, kijiji kinachofuata inaitwa Panga la Mwingereza. Manake panga ni kaburi. Sawa? Mwingereza kazikwa hapa wakati wanatutawala. Tukienda Mtwara, mji kwa kwanza huko hapo Lindi mjini, mpaka hospitali ya rufaa imejengwa na wakoloni mpaka leo ipo pale Lindi. Tukitoka pale tunaenda Mtwara, kabla hujafika Mtwara mjini hapa chini hapa Mivinjeni, mpaka misikiti ipo ya wakoloni. Mimi nimeikuta pale ipo mpaka leo, ukienda tena iko barabarani kabisa. Ile ni miji mikongwe ambayo imeachwa na nani? Na wakoloni. Kwa hiyo na wao watakujifanya kama wakoloni. Kwa hiyo sasa hizi sio utawala wa ukoloni. Huu ni utawala ambao unaonekana na kila mtu anafuatilia. Tusidanganyane kujiona nyinyi wananchi, msitake kutuharibia taifa letu. Kwa hiyo nawaomba TFF haraka sana, hicho walichokifanya leo, sisi ule uwanja tumekodi, tumetoa hela nyingi sana, tusizalilishwe. Mtu anatoka huko kurupu na machupa machupa yake tu anaingia pale kwenda kutuharibia CV yetu. Tunaomba tupate jibu leo hii kabla ya kufika kesho. Au watu wameshapiga faini hata milioni 50. Kitendo cha kufungua tu yale mageti naamini watakuwa wamevunja. Sasa kama mwenyewe hajakufungulia umepita wapi? Mimi sipo, nimefunga mlango. Umeingilia wapi mpaka unaingia mle uwanjani? Alafu Ally Kamwe mle uwanjani anaingia na maji, ametia simu nini si ametia. Kuna dawa fulani kama za chooni zile. Zile za rangi ya pinki. Si nimeona kwenye mitandao sasa hivi dunia siko hapa. Si nimekwambia sasa hivi hakuna habari ya kusikiliza redio kwa mjumbe. Kila kitu kiko hapa. Nimeona ana chupa ya maji ina rangi ya pinki mle chupa, yani maji yamechanganyika na rangi ya pinki. Anamwaga mwaga anakagua mpaka nyavu. Yeye mamlaka kukagua nyavu anatoa wapi? Kibendera yule. Kibendera ndio mwenye mamlaka kukagua nyavu kabla mchezo haujaanza. Yeye mamlaka kukagua nyavu za uwanja anatoa wapi? Kajenga yeye ule uwanja.
Labda ushapata kibali.
Katika grupu nilikuwa naliona pale, sikumuona meneja wa uwanja pale asubuhi ya leo. Clip nilizoiona huko mtandaoni. Meneja wa uwanja mimi sikumuona. Naona kundi lao tu la wauni pale. Wauni kibao. Mateja kibao nimewaona pale. Mateja kama mvua. Sasa tusizalilishwe. Kama mmetuchoka, Hamtutaki kwenye uwanja, mmewakaribisha watoto wenu waliofeli maisha. Sasa tuondoke tukakodi sehemu nyingine sababu hela tunayo.
Kwa wewe haujaridhishwa na Yanga kuhamia kwenye uwanja wa KMC?
Issue sio kuhamia. Wao wamekuja ghetto. Ghetto wanakaa kina nani?
Waambie hao
Ghetto wanakaa masela. Yaani ukisikia ghetto maana chumba cha masela. Kwa hiyo ukishakuja kwa masela utakachokutana nacho utajua mwenyewe utaenda kusimulia nini. Sasa tuongei.
Kipi hicho?
Sawa, watakachokutana nacho watasimulia wenyewe. Ila kilichonikera mimi kuvamia nyumba ambayo sisi tumetoa hela nyingi, alafu wanavamia kihuni. Hicho ndio kinachoniuma mimi.
Wewe mwenyewe si umepanga pale lakini.
Sasa nimetoa hela, kwani nini maana kupanga?
Na wao si wamekuja kupanga.
Wamekuja kupanga, kwani wao walipanga wapi? Wao walipanga wapi?
Kodi yao imeisha kule.
Kodi imeisha. Sasa kama kodi imeisha ndio unarudi nyumbani, baba hayupo na mama hayupo, unavunja kufuli, unaingia chumbani kwako unaenda kufanya usafi. Mamlaka yako kupa wapi? Ukishakuwa mkubwa lazima ufuate utaratibu wa wazazi wako. Kwa hiyo hao watoto wanaonekana hawa ni watoto watukutu toka wakiwa kwa wazazi wao, na ndio maana wameshindwa kupanga. Wameondoka Victown, wameondolewa Chamazi, saa hizi mazoezi hata wanaenda kufanya Jinkana. Si bora waje kufanya hapa Mwembe Nyuki. Uwanja upo hapa, hapa shilingi 50,000 tu kwa siku. Waje hapa, waje kufanya mazoezi hapa. Mwembe Nyuki hapa panawatosha. 50,000 hata mimi naweza nikawatolea tu wakawa wanafanya mazoezi hapa.
Watolee Yanga.
Sasa kama wameshindwa kupanga kule Victown, mwenyewe Mturuki kawadai, kashawatimua. Wametoka hapo Chamazi kule alikopanga ndani ya miaka 5, mwenyewe kawatimua. Eti wanalalamika huku kuna kamera, msiongope, semeni hela hamna. Mnadanganya kuna kamera, kamera zimefanya nini? Nyinyi hela hamna, maisha hamna siku hizi. Waambieni watu wawasaidie. Nyinyi mnasema mna tajiri, nyinyi mna bosi muuza mboga. Tajiri anaweza kuwa GSM. Huyo muuza mboga sokoni.
Kadhamini lakini vilabu.
Kadhamini vilabu hapo anadaiwa FIFA. Yaani huyo ukitaka kujua tu, hata Mwenyezi Mungu ametuumba. Na kwenye vitabu vyake amesema, unapokuwa umepata chochote kitu, ukikizi mahitaji ya familia yako nyumbani, unatakiwa utoe sadaka kwa yatima ambaye wale hawajiwezi. Lakini wewe watoto wako tu wanashindwa kula, wanalalia mlenda, unaenda kuwapa watu hela nje. Hiyo ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiki kinachofanyika hiki ni dhambi na ndio kinachowaumiza. Huwezi kwenda kuzidhamini timu na kwa wachezaji wako huwezi kuwalipa. Wewe huoni kama hiyo dhambi? Wameletewa kesi ngapi kutoka FIFA? Wao wanasema ndio timu ya mpira barani Afrika. Kesi ngapi kwenye mpira wao duniani kwa wameletewa?
Lakini si wanasema hakuna tajiri ambaye adaiwi.
Madeni yasiyo ya kijinga kama haya. Hata mimi hapa nilipo nadaiwa, hata kama sio tajiri. Kila mwanadamu anadaiwa. Au ulijui hilo? Kila mwanadamu anadaiwa. Wewe hapa ukiondoka duniani, Mwenyezi Mungu sana kudai roho yake. Akichukua si utaondoka, utabaki hapa. Kwa kila mwanadamu anadaiwa, lakini lisiwe deni la kizembe. Yaani madeni ya kizembe. Huwezi kwenda kumsaidia Tabora au kumsaidia Mtibwa Sugar na kati mwanao nyumbani analala njaa. Huo utakuwa ni upotofu wa uelewa. Kwa hizi ni sifa za kijinga. Kuna watu wana 200 200 vao tunawajua. Na ndio maana tumeamua msimu huu ubaya ubwela. Sio GSM labda ananunua hivyo vilabu. Hiyo zuga. Kuna sehemu change zinatoka. Ndio zinalipa vile vilabu vile.
Wapi?
Ili watu wazifunge kirahisi. Na ndio maana wakajiaminisha timu hii inafungwaje. Anatoa hiyo 200 kuwapa vile vilabu, sisi tunajua. Yeye mule kaeka lebo zake tu kwenye jezi, anatoa hata 100 mule. GSM kwenye zile timu alizozidhamini nani? Mule yeye kaeka nembo tu. Lakini hela inakotoka sisi tunajua. Na ndio maana tumeamua msimu huu ubaya ubwela, na ubaya ndio unaanza kuonekana. Huwezi kusema neno ubaya afu mnachekeana.
Nandi pointi moja tu ndio inawafanya kwamba mnazungumza kiasi hicho kibabe zaidi kwamba ubingwa mnachukua.
Mimi kukumbusha, tushawahi kuchukua ubingwa wakiwa wanaongoza wana pointi 7. Sawa, tukatoka nyuma tukafanya comeback na tukachukua ubingwa. Yaani sio kwamba sisi tunachokifanya tunabahatisha. Yaani tunaenda mule mule, tunaweka rekodi alafu tunaenda kuvunja rekodi zetu. Yaani rekodi tunaweka alafu tunavunja. Tuliweka rekodi ya kumpiga mtu goli 7 kwenye makundi katika miaka hii ya karibuni kutoka 19 mpaka 24. Hakuna timu yoyote barani Afrika iliyompiga mtu goli 7 kwenye makundi. Kweli si kweli? Ni Simba tu. Msimu uliofuata tumempiga goli ngapi? Jwaneng Galaxy. Baada ya ule msimu wa nyuma kututoa. Hakuna sita hapa. Hiyo rekodi tukaweka nani? Tunaweka wenyewe na tunavunja wenyewe. Kwa hiyo hii rekodi unaiona saizi ya pointi 5. Hii mimi nadhani hatujai kuiweka hii. Hii ndio kwanza hii surprise.
Lakini wenzao wanajivunia wamefika fainali kombe la shirikisho.
Yaani wao kabla hawajafika finali, sisi tulishacheza finali. Alafu watu wa Tanzania niwakumbushe, Young African au Bwagabwaga FC kwa sasa wana jina jipya kabisa, Mateja FC. Wazee wa kujidunga. Hawajawahi kucheza finali kwenye ardhi ya Tanzania. Mateja FC wazee wa kujidunga hawajawahi kucheza fainali kwenye ardhi ya Tanzania. Fainali tulicheza sisi mwaka 93 hapa. Kombe lilikuja. Nikuulize fainali yao wao ya juzi tu hapa. Mpaka kuna jamaa alikufa hapa mkoa gani hapa kwa sababu watu kuruka mageti wamekanyagana hapa. Kulimuona kiongozi wa CAF alikuwepo? Ile fainali yao wanasema wao wamecheza fainali ili tuweke sawa. Ulimuona hapa kiongozi wa CAF alikuwepo? Lakini wakati wanaenda kucheza kule Algeria, wajumbe wote na viongozi wake si walikuwepo au Motsepe hakuwepo? Wakati ule moshi unachoma mpaka mechi inasimama zaidi ya mara tatu. Motsepe hakuwepo Algeria? Si alikuwepo? Kwa hiyo fainali wao wamecheza Algeria.
Yaani hao ni watumwa, wamecheza ugenini kama wameenda kutambulisha vijola vao kule Malawi. Unakumbuka vijola vao walienda kutambulisha Malawi na fainali wameenda kucheza ugenini. Haswa hapa. Fainali Tanzania tumecheza sisi tu mpaka leo. Kwa hiyo tuna haki ya kuendelea kujivunia kwenye ardhi yetu.
Ubingwa upo au wa ligi kuu?
Ubingwa upi kwanza? Maana ubingwa kwa aina nyingi.
Ubingwa wewe unazungumza unataka
Kuna ubingwa wa ngao jamii watu washachukua wanao kabatini, ndio wanahangaika nao. Yaani kama kuku anataka kutaga yai kila anataka kuweka alikai. Anaona hapa litapasuka anahangaika hangaika. Huo wanao kabatini. Lakini ubingwa wa ligi kuu alichukua yeye mara tatu, kisa hizi uko mezani. Kombe la mwaka huu jipya. Yaani sisi hatujawahi kuchukua vitu used. Yaani ni wape wa Tanzania wajue toka tumeanza ligi imeanza 65, bingwa wa kwanza Simba. Yaani ule mwali anaanza kudesigniwa kwenye nchi yetu. Yaani mpira ndio tunaanza. Bingwa wa kwanza Simba, wa pili Simba. Mara hizi mbili mfululizo. Wa tatu Cosmopolitan.
Hawa Kariakoo.
Oh, nisikilize, sio Kariakoo hawa. Si nimekwambia hichi kikundi cha wauni. Hii sio timu ya mpira, ndio historia nakupa hapo, naamini kwamba hii sio timu ya mpira. Ligi imeanza 65 mpaka sasa tuna miaka 59. Bingwa wa kwanza Simba Sports Club mdao anaitwa Sunderland. Sababu tunatawaliwa na wazungu hapa. Jina hilo tumepewa na Waingereza na timu kwa Ulaya imeshuka daraja ilikuwepo Uingereza huko. Sawa? Bingwa wa kwanza sisi mwaka 65 tumechukua mwali mbichi anadisainiwa, tumemweka Msimbazi. 66 tumemweka Msimbazi mara mbili mfululizo. Mwaka 67 Cosmopolitan hiyo timu manake saizi iko mtaani tu. Ndio bingwa wa tatu kwenye nchi hii, bingwa wa pili. Hapo bwaga bwaga hayupo au Mateja FC wazee kujidunga hapo hawapo, ili wajue kwamba hii sio timu ya mpira. Wao ndio kwanza wanalima miogo huko, Msanga huko. Sawa? Ikulili huko kwa Mzee Mpili wanalima ufuta huko. Hawapo kabisa. Yaani hawajulikani. Sawa? Mwaka wa 4 ndio wanakuja kuchukua wao ubingwa. Hasa hiyo timu ya mpira. Alafu ukija kuangalia kwenye takwimu mpaka sasa ndio wao ubingwa mara 30.
Si ndio hao mabingwa wa kihistoria?
Ndio nisikilize basi. Bingwa wa kihistoria hata walevi pia kuna mabingwa wa kihistoria kwa kulewa sana. Wapo. Mateja wako pale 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 Temeke hospitali Masadoni wanakokula madawa pale ili waondoe ile hali halisi. Wana pale kila siku wanajidunga alafu wanaenda pale wanaenda kupewa dawa za kupunguza kasi. Pale wapo kibao. Lakini pale mabingwa wao wapo pale kwenye mateja. Kwa hiyo sisi ndo majiant kwenye taifa hili. Huwezi kuwa bingwa mara 30 alafu klabu bingwa unapiga mark time. Toka mwaka 98 mpaka leo robo finali wamekuja kuigusa juzi 2024 kweli? Miaka 25 unajui robo finali ya klabu bingwa. Hiyo timu ya mpira. Hicho si kikundi cha wauni. Ndio maana tuwaambie kwamba wenye zamana wa mpira huu tunaomba mtuheshimishe, tumerudi wenye mpira wetu. Ligi ilipanda mpaka nafasi ya 5. Sisi ndio tumesababisha kupeleka timu 4. Tumewachia wao na Azam miaka 5 wanapiga mark time hapo. Watu wanaambulia kushika mkia kwenye makundi shirikisho. Na wakati walikuwa klabu bingwa miaka 4, lakini wameambulia shirikisho miaka 2 wanaburuza mkia. Lakini baada ya kufanya vizuri kwenda finali wanaanza kupiga kelele kututukana. Kufika robo finali tutasema mwaka robo. Sawa, hizo zote dharau kuto kutuheshimu sisi, tuleta zamana, tuleta heshima kwenye mpira huu. Kwa hiyo
Mnandi, zipo taarifa kwamba mnamtaka Pacome Zouzoua. Hata msemaji wenu amesema wanaangalia mkataba wake umekaaje, wasipokaa vizuri mnapita nayo.
Taarifa zilizopo, engineer, nimekaa na management yangu ya viongozi wa klabu ya Simba kwa sababu mimi binafsi sasa kaniona hapa, mimi ni mwanachama na kiongozi tawini kwangu. Sawa, kwa mamlaka ambayo nilikuwa nayo sikustahili kuongea kwenye media ili niongee na Watanzania watambue kokote walipo. Taarifa zilizopo, management yao yote tushainunua. Na kile kiwanda cha Jibusti kile na maji kule Kigamboni, kile kiwanda tayari tushakimiliki, tushakibinafsisha kiko kwetu. Kile kiwanda kuanzia kesho Mohamed Dewji ataendelea kukimiliki. Kile chote kitakuwa chetu kwa sababu Haribu ni Simba. Haribu ni mwanachama kama mimi, ana kadi kama mimi, kasoro majina tu. Sawa? Kwa hiyo kule wameanza kuwabadilisha, wameanza kuwapa rangi nyeupe. Hawa nyeupe hawana. Wao wanasema nyekundu hawatumii, nyeupe walikuwa nayo. So wanatumia saizi. Kwa hiyo kuna kuelekea na nyekundu itatumika kuanzia mwakani. Hichi unachokiona hapa na mwakani kuanzia nyekundu watatumia. Kwa hiyo unaponiambia Pacome, management yao tu tunaiajiri. Ili nikupe taarifa hiyo ya ndani ulitaka niitoe na naitoa. Nakupa kodi hiyo. Kuanzia engineer atakuwa mlinzi wa mageti. Sawa? Kule Bunju. Kutaka kuingia Bunju lazima umkute engineer getini ndio akuruhusu uingie kwenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo taarifa nakupa. Ali Kamwe atakuwa mfanya usafi pale Msimbazi. Pale Msimbazi atakuwa mfanya usafi kwenye hizi frame na kule ndani ofisini, kwa sababu ofisi za Simba ziko juu gorofani. Kwa hiyo atafanya usafi kwenye ofisi na atafanya usafi hapa nje hapa. Wanakouza jezi hapa madukani. Kazi yote atafanya nani? Ali Kamwe. Kwa hiyo taarifa nimekupa. Sawa eh? Hiyo taarifa nimekupa. Pacome kama Pacome, sio yeye tu. Kuna wachezaji wengi kutoka bara la Afrika, sio yule alikuwa hapo hapo. Wote wanataka kuja Simba. Pacome sasa hivi tumemuona anavuta shisha na Aziz Ki. Sasa hizi wanakula hivyo vitu. Sawa eh? Msimbazi hamna. Chama wanamdhalilisha, tuliwaambia Chama kaenda kumaliza mpira. Chama yule pale yuko kwenye kibanda analala kama hivi. Wewe Chama toka yuko Simba ushawahi kumuona analala kwenye benchi? Mchezaji katoka kufanya warm up, damu imechamka, anaanzaje kulala pale kwenye kibanda?
Maanake wanaonekana wachezaji wao wanakesha, hawalali. Chama kule sasa hivi anadungwa sindano, wakati yuko Simba alikuwa adungwi sindano, na maana kule alikoenda carbon dioxide na wawasili, kemikali zimekuwa nyingi, kwa hiyo lazima kila siku achomwe sindano ndio afya iwe bora. Sasa hayo maisha hayo, Chama anajuta, kashindwa kukaa kwenye oxygen, anaenda kwenye carbon dioxide. Yaani hewa tunapopumua sisi Msimbazi hiyo ndio inaelekea Jangwani. Kwani ulikuwa hujui? Hewa tunapopumua sisi pale mjini pale Msimbazi ndio wanaovuta wana Jangwani. Carbon dioxide ni hewa ambayo tunapumua sisi wanadamu. Hewa ile inatakiwa ivute mimea, lakini leo anavuta binadamu mwenzako. Jiulize atakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo ndio hicho kinachofanya saizi wanaona zile sindano, wasiwafikirie vibaya. Zile sindano manake ni hewa ya carbon dioxide inawaasili, na ndio maana wanachomwa sindano kabla ya kuingia uwanjani.
Bwana Diarra sasa hivi watu wanamtungua, watu wamemfanya kama mwembe wa uani.
Hiyo beki yao wenyewe wamesema siku ile kama panzia tukifanya hivi unamuona mtu aliyopita nje. Wenyewe sio mimi. Oh, mimi nanukuu maneno yao sababu mimi nafuatilia wakifungwa naingia mtandaoni nafikiriza mbombo zao. Wenyewe wamesema sasa hivi hatuna beki tunapanzia, unafanya hivi. Ukipenua tu mtu anakuchungulia unamuona yule anakimbia. Kwa maana yake sasa hivi beki hawana, wana uchochoro. Sasa Diarra atakuwa kipa. Diarra alikuwa analinda na Baka, analindwa na Jobu. Sawa, beki mfupi kuliko uwanja.
Nani?
Si Jobu? Beki mfupi kuliko uwanja. Lakini mwisho wa siku ile beki hayupo Diarra sasa hivi tena umuone. Diarra maana ana mbongo wa kushusha bukta yake anavaliaga chini. Si unajua mlegezo ule? Sasa hivi nafikiri anavaa tena mlegezo. Avaa mlegezo Diarra. Aliwafanyia Tabora pale. Kashika goti kama hivyo wakati penalti ya mchongo Mwinchui anawapa ile. Anasema lile goli ile akashangilia kwenye kamera. Sasa nataka kwenye kamera yule. Ile akafanya namna hii. Basi ile anapiga goti tu. Mwamba alivodaka yule golikipa tu. Akairusha fast. Na muona kainuka na rudi golini tu kabla hajafika kwenye mstari kamba. Pale pale tukashika kiuno. Ambia hiyo hao ndo Wanyamwezi. Mzigo mzito mpe Mnyamwezi. Kwa hiyo Diarra sasa hivi anabeba mizigo zaidi ya mizigo.
Kwa Diarra kama Mnyamwezi.
Kama Mnyamwezi sasa hivi anabeba mizigo sio size yake, anaomba kuondoka. Timu ile ninavyokuambia mpaka dirisha dogo. Ile timu wataondoka watu wote. Watabaki kina engineer na kina mzee mpira na waamini ndio waingize uwanjani wamalizie ligi. Wasi mpira wanachezea uchawi. Kina mzee mpira wanaoaminisha kuruka mageti ndio watakamalizia hii ligi. Kwa sababu mpaka sasa hivi taarifa zilizopo tayari wanapigana ngumi wenyewe kwa wenyewe huko kwenye vikao. Kuna bana, kodi zao ziko hapa.
Na wewe umetoa wapi?
Sawa? Kodi zao ziko hapa. Wenyewe kwa wenyewe wanapigana kule. Kikao kimeamua juzi kwamba Gamondi out. Alipo hela yake aondoke. Kuna wengine wanasema unayo hela ya kumlipa. Kaongeza mkataba juzi. Hela ya kumlipa Gamondi unayo? Mwingine anasema mimi ninayo. Mwingine anasema hela si hatuna. Kwa hiyo wenyewe kwa wenyewe ngumi zinapigwa. Kwa hiyo Gamondi saizi mguu nje, mguu ndani. Wanavutana. Huyo kocha anataka kumleta, mnayo hela ya kumlipa. Maana kuna kosa nasikia anataka kutoka Algeria. Kule walikoenda kule kucheza kurudi na zile ile mikufu. Ndio kocha anataka kumtoa kule. Sio anataka kumleta Benchika. Na sisi anataka kumleta Benchika. Sababu Benchika si Chuck Norris.
Benchika huyo?
Benchika si Chuck Norris. Na wao si ngumi ndio jadi yao. Gamondi zikampiga mtu kamzimisha kule Zanzibar. Half time kampiga mtu kamzimisha pale wakati wanarudi vyumbani. Sasa wanataka aje Chuck Norris, Gamondi na kwa tisa, umlete kocha mwingine mpiganaji. Sasa mleteni huyo. Lakini tunawahakikishia mtapigwa mpaka mkome. Hapo mlikokuja hapo. Hapo mlikokuja hapo mmekuja ghetto. Najua nyimbo ya Hussein Machozi watu wanaijua eh.
Vipi?
Demu kafia ghetto. Wanaijua ile ya Hussein Machozi. Sasa hii nyimbo tuliokuwa nayo sisi hapa, over ya Hussein Machozi. Mimi naamini kama watakubaliwa kucheza pale na kama mnyama atakubali kubaki pale. Wao wamesema kule tumewaloga. Sasa kama kule tumekuloga pale umefuata nini? Sisi sio mchawi. Maana mchawi unaambia mpe mwanao kulelee. Sisi sio wachawi. Sema katili. Kuna mchawi alafu kuna katili, sema katili. Kwa hiyo pale walikokuja watakachokutana nacho pale geto, Mwenyezi Mungu ndio atajua, sio sisi. Mwenyezi Mungu ndio atakayejua. Sisi tutadili nao na tunamalizana nao, lakini bado kuna mtu wangu mmoja ambaye mimi ni wajina wangu. Sasa hivi anataka kututoa kwenye daraja tuliokuwa nalo. Unajua mwizi wetu tulimtafuta muda mrefu, sasa tumemkamata. Sasa anataka kututoa. Huyu mzungu mweupe wa kukopi huyu. Nadhani unamjua wajina wangu. Haji Sunday Manara. Mimi naitwa Haji Salum Mnandi. Hii Nandi Jeyala ni jina la ukoo. Mimi ni Mnandi kijana, lakini jina langu kamili ni Haji. Na yule ni Haji. Namwambia wajina wangu, chonde chonde, tunakuomba. Ulikuwa msemaji wetu, umeisemea Simba zaidi ya miaka 10, tunakuomba. Muda na wewe sisi hatuna. Ushatuzalilisha sana baada ya kuondoka Simba, umesema anakulipa 700,000. Hiyo ndo kanuni ya mwanamke, akiachwa anaanza kutoa tofauti za mume wake. Lakini mwanaume akimwacha mke wake hawezi kuambia majirani kwamba mke wangu alikuwa na shida gani. Hiyo ndio hekima tuliopewa wanaume. Sawa eh? Lakini yeye akatangaza Simba kwa analipa 700,000. Hainitoshi katika maisha. Naenda kutafuta hela. Sasa ushaenda kwenye kutafuta hela. Saa hizi sasa Tumemkamata mtu wetu, unajipendekeza, oh mara engineer Messi ongee naye vizuri. Hizo sio shida zetu. Sisi shida yetu Bwaga Bwaga FC kaingia kwenye 18 zetu kapasuka, na sisi tunaongoza ligi, tupo kwenye gorofa letu kule juu. Kafeka Feka Garden tumerudi wenyewe tumekaa. Hiyo ndio tunachokujua sisi. Habari ya kuzungumza matatizo yako ya kifamilia na kuihusisha Simba, tunakuomba tusamee. Sawa, hatuna shida na wewe. Wewe tunajua umetumwa na hao watu wako ili kufifiza ile jambo letu linaloendelea. Sasa hizi tukiamka asubuhi nyimbo yetu ya kutuburudisha Harmonize. Sawa, kiburudisho chetu asali. Wenye vidonda vya tumbo wote sasa hivi wanapona kwa kupitia asali mbichi kutoka Tabora. Sasa tunaomba utuache. Hatukuhitaji kuendelea kutufuata kwenye mipango yetu. Kama una uko ulipwi, huna hela, sawa, kazi zipo. Njoo masokoni, kazi za kubeba mizigo, matenga ya ndizi, nyanya, embe, sokoni zipo. Masoko yote Dar es Salaam. Nenda Kariakoo unapata kazi. Nenda Tandika kazi unapata. Nenda Studio Temeke hapa kazi unapata. Sawa? Nenda Kimara kule unapata kazi. Ubungo pale kazi, masoko kote yapo huko. Kwa hiyo hatutaki kutufatafata kwenye mipango yetu. Najua wewe umetumwa. Sasa huko kutumwa kwako uje vizuri. Tutalili na wewe vile vile. Tunakuomba utuache na Simba yetu. Tuna jambo maalum msimu huu. Ubaya ubwela utakao umfikie kila mtu. Awe mtoto, awe mkubwa, awe mzee, awe kijana, huu ubaya ubwela utamfikia. Tunaomba utuache tumalize shughuli yetu.
Bwana, shukrani.
Asante na watakia majukumu mema.